Bana, karibu sana na leo ni siku nyingine ya kuipokea nyingine, ikiwa ni exclusive interview kutokea kwa Rose Ndauka. Wakati mjini mambo yakiendelea kuwa mengi, muda ukiwa mchache, Januari ndo hii, lakini wenzetu wanaendelea kula bata, wanakula maisha, wanaendelea kuenjoy, kula vizuri. Yeye hajajali sana Januari, tunaona alikuwa yuko Dubai, lakini kuna mengi yaliendelea kwenye mtandao wa kijamii ambapo tutazungumza naye kwenye exclusive, lakini pia tutafahamu, atatujibia baadhi ya yale ambayo huenda wewe ulikuwa unajiuliza sana. Rose mzima?
Mimi mzima kabisa.
Uko vizuri, sio? Umependeza sana.
Asante sana.
Dubai imekupenda.
Ah, nimeipenda na mimi.
Of course mtu atajiuliza, Rose naye alikuwa Dubai vipi? Au ndo alitoka na mume wa mtu ama nini? Kwa sababu kutoka na mume wa mtu siku hizi naona kama imekuwa fashion.
Du, hapana kwa kweli. Mi nimeenda Dubai kwa ajili ya kazi na biashara ya ndo hicho ambacho nilikifuata huko.
Okay. Tuanzie kwenye biashara. Tunafahamu una biashara yako ya masuala ya saluni na nini, ndo hicho pia kilikupeleka kule, na inaendeleaje? Unaifanyaje? Yani biashara imekuwaje?
Yes, yani hiyo ni sababu moja kitu ambacho nilikifuata kule, na mwezi wa pili natarajia kulaunch Unisex House of Beauty ambayo pia inahusiani umo umo, siendi mbali.
Okay. Kwani mara kwanza kwa natumia jina hilo hilo, sio kama kitu Ndauka nini Ndauka nini?
Hapana, ilikuwa tu ni Connection House of Beauty. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa Connection Unisex House of Beauty.
Sababu ya kuongeza hiyo nyingine ni nini?
Sababu ya kuongeza kwa sababu nataka, yani ni vitu vile vile. Kwa hiyo ni kama tumetanua biashara, tumefanya tu marekebisho. Yeah.
Na location itakuwa pale pale sehemu nyingine?
Hapana, location sio pale pale tena. Location itakuwa Sinza Africa sana. Kituo cha State Oil ndo kuna hiyo ofisi.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani kingine kizuri cha ubunifu na tofauti? Maana wengi sasa hivi tunajua wanafanya makeup, wanapaka rangi, yani kila mtu sasa hivi ana uwezo wa kufanya hivyo.
Hospitality yetu itakuwa nzuri, yani tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo tutatengeneza kitu ambacho kitakuwa unique, kwamba ukitaka hicho kitu lazima uje Connection.
Okay.
Yeah.
Tutegemee lini rasmi patafunguliwa hapo?
Mwezi wa pili nita announce tarehe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukihama huko turudi kwenye hichi ambacho kimeendelea sana mtandaoni, kipindi ambako uko haupo, kuna mengi haswa ile la MC Pilipili limehusishwa, tukaona naye akaomba radhi, pia masuala ya wewe kumfungulia kesi na mengineyo. Kwanza ukweli wa lile jambo ukoje, na ishu ya kesi ipo ama imefutwa ama kuenda, umemsamehe hujamsamehe, imekuwaje?
Okay, kuliongelea hili swala tokea mwanzo nilivyosikia interview ya MC Pilipili, boyfriend wangu alinioji. Akaniuliza hapa kuna nini? Mimi nikaelezea. Ilikuwa muda mrefu kidogo. Nikaelezea kwamba hapana, hatujawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi mimi na MC Pilipili, na mahusiano yaliyokuwepo yalikuwa tu ya mahusiano ya kazi. Lakini pia nikarudi kwa MC Pilipili nikaambia, oya, umeongea vitu gani? Akaambia, ah bwana, mimi nimeongea kama utani tu. Sasa kama watu wanachukulia kweli mimi mtu ambaye yani vitu vyangu vingi nafanya kwenye mitandao sio serious. Kwa hiyo nikapotezea. Kwa hiyo ikarudi tena, kuna issue hapo katikati ikatokea, watu wakataja jina langu pia kutokana na hizo stories za MC Pilipili. Kwa hiyo ilivyotokea hii mara ya tatu, kiukweli mwenzangu alireact. Mwenzangu nikimaanisha mwenza wangu. Kwa hiyo baada ya kureact nikasema okay fine. Kwa sababu unaweza ukajielezea kila siku kwamba jamani sio kweli, sio kweli, lakini while yule ambaye ameongea kama hajaelezea watu hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo nikarudi kwa MC Pilipili, nadhani nilikuwa natafuta kwa namba yake nikaa simpati. Baadaye kwa sababu issue ilikuwa kubwa kidogo kwa upande wangu na mwenzangu, nikasema it's okay, ngoja nichukue maamuzi mazito. Tukaenda kiprofessional zaidi, ikabidi tumpigie mwanasheria ambaye ni mwanasheria wangu. Nikamueleza hilo swala lilivyo, akaniambia okay sawa, ngoja tujaribu kumtumia barua MC Pilipili ili aweze kuapologize, aende kwenye vile vyombo vya habari ambaye alikuwa anaongea kile kitu aweze kuclarify. Kwa baada ya hivyo akanipigia simu MC Pilipili. Tukaongea, akaniambia Rose bwana, I'm sorry, mimi hivyo vitu nilikuwa nafanya kama nilivyokuelezea mwanzo, nilikuwa nafanya kama utani, lakini kama imefikia sehemu ambayo sio nzuri kwa upande wako, niko tayari kuomba radhi. Kwa wakati tunaongea hivyo vitu ndio ikawa safari iko na yenyewe iko tayari kwenye nani, kwa hiyo mimi nikaondoka. Lakini wakati naondoka, mwanasheria yeye akawa anaendelea kufuatilia hivyo vitu vingine kama kawaida. Kwa baadaye MC Pilipili akanitumia message kwamba Rose, ndugu yangu, naomba tuyamalize haya vitu, kwa sababu mimi sikuwa nataka kesi. Yaani mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni yeye a clarify hii issue Ili jamii iweze kujua ukweli uko wapi. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia it's okay, kama uko tayari kuyamaliza mimi sina shida, nina uwezo pia wa kuongea na mwanasheria wangu kwamba Pilipili ameamua kuliongelea hili na ameamua kuclarify kwa kuweka ukweli wazi. Mimi sina tatizo lolote na sitataka kesi kwa ajili nia na madhumuni yangu hayakuwa kesi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo MC Pilipili nikaona it's okay nimalizane tu na haya mambo kwa sababu shida yangu haikuwa kesi. So tayari kila mtu anaamini na anachokiamini. Nilikuwa nikipitia mitandaoni kwetu juzi nikamwona msanii mwingine anaelezea swala, yani anaongea kitu ambacho hakijui, lakini kwa upeo wake, naweza nikasema kwa upeo wake mdogo, akawa anataka kuonyesha watu kama anajua.
Nani huyo sasa? Mwijaku hapo tunamzungumzia au?
Siwezi kutaja mtu kwa sababu nimefunzwa busara na hekima. Kwa hiyo siwezi kumtaja mtu, mimi nitaacha watu wanitaje, lakini mimi never ever in my life kuanza kummention mtu kwa mabaya kwenye mitandao, especially kama kitu sikijui ukweli.
Labda kama aliongea sasa vitu ambavyo tofauti, wewe ndio muhusika. Huenda labda ukimwambia kwa kusema moja kwa moja, utakuwa sasa kama unamwongelea vibaya, labda utakuwa tunamfikishia ujumbe kwa namna moja nzuri ya kusaidia.
Mimi nadhani hilo swala la mimi paka kupeleka kwenye vyombo vya sheria tayari nimeshafikisha ujumbe. Yaani kwa upande wangu mimi nimeridhika, mwenzangu ameridhika, familia yake, familia yangu, tuko sawa na hatuna tatizo. Mimi nadhani mimi sina tatizo tena.
Turudi kwa mpenzi wako ambaye alikuwa na mashaka. Yeye kwa sababu kitu kilitokea nyuma, sio sasa hivi. Yeye alichokuwa na mashaka ni kwamba ulimchiti before alafu ukakataa, ama yani ilikuwaje? Mashaka yake ni upi? Kwa sababu ni kitu ambacho cha zamani na hata watu walivyokuwa wakihusisha, sio kwamba wanahusisha kwamba mna date, mli date. Sasa yeye ugomvi wake ulikuwa ni wapi hapa kwenye hilo?
Yaani ugomvi wake alikuwa ananiona kama ni mtu muongo yani. Yaani kama mtu ambaye naongea uongo, lakini hilo swala linaendelea na lilifika paka kwenye familia yao.
Oh.
Kwa hiyo ni kama lili hit back kwake kwamba mimi na yeye tulikuwa hatuna tatizo, lakini mpaka alivyoenda huko. Kwa hiyo akasema kama kweli, yani hii ni kitu mtu anakuchafua, kwa nini usikichukulie hatua? I was like me, I was amesema sio kweli.
Okay. Kwa hiyo wewe kitendo cha wewe kupotezea, haka anaamini kwamba ilikuwa ni kweli.
Kwa hiyo yes. Yaani alikuwa anaamini kwamba ninavyosema kwamba no, lakini sio kweli.
Ilifikia hatua gani ya kununiana, ya kutokusalimiana au nini mpaka mkaona sasa mfanye hicho ambacho mlifanya?
Tulikuwa hatuna amani tena. Yeah.
Okay. Na mna muda gani toka mko naye kwenye mahusiano?
Miaka 3.
Mitatu.
Yeah, yani actually mwaka huu ndo naenda mwaka wa 3, yes.
Ulishai kutuambiaga kwenye exclusive ajihusishi na masuala ya media, anafanya issue gani nyingine?
Jamani ni mfanya biashara, kwa hiyo yupo.
Matarajio ya wengi mnasemaga tunatarajia kufunga ndoa na nini. Nyinyi iko hivi karibuni labda either mwaka huu au mwakani?
Hapana, bado hatujaongea mambo ya ndoa. Yaani ikifika muda mwafaka tutaweka wazi kila kitu.
Wana miaka hiyo hiyo mitatu ila hawajafikiria masuala ya ndoa. Utakuwa una maswali yako mengine ya kujiuliza hapo hapo. Kinachoweka ugumu ni nini? Au kwa sababu tayari ulikuwa na mtoto either wa mtu mwingine?
Hapana, yani hicho sio kitu ambacho kinatuweka ugumu. Yani kwa sababu we are happy na tuko sawa, yani ikifika muda tunahitaji kuingia kwenye ndoa, nadhani mimi na yeye tutakaa chini kuongea.
Okay.
Yeah, lakini hakuna tatizo lolote, sisi hatuoni shida yoyote.
Mnaishi naye?
Hapana.
Kila mtu anaishi kwake.
Yes.
Familia yake inafahamu uhusiano wenu baada ya muda gani? Ndio nyinyi mna miaka mitatu, yenyewe ilifahamu baada ya muda gani?
Inafahamu mahusiano yetu kama mwaka mmoja hivi, yani miaka 2 takriban.
Familia yake haimsukumi yeye kukuoa?
Sijajua wanapokaa naye wanaongea nini, kwa hiyo siwezi kuongelea sasa vitu vya watu wengine.
Ya kwako je?
Pia hainisukumi, inanijua, yani nafahamu kwamba mi ni mtu mzima na nina maamuzi yangu. Kwa hiyo yani wako sawa na kile nitakachokiamua.
Okay. Sawa, baada ya pale ilikuwaje kwa Pilipili sasa? Mkaona mmeyamaliza, yeye mwenyewe aliridhia kuzungumza, yani kuliendelea kawaida ama alikuogopa tena bana huyu mtu basi akanifikisha mahakamani ama nini?
Hapana, Pilipili ni ndugu yangu, yani rafiki yangu kwa kiasi cha kwamba yeye mwenyewe alielewa kwamba shemeji yake amefikia kwenye hatua gani, na ndio maana hata akasema kwamba okay fine, niko tayari na nitafanya hivyo. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa amenikasirikia. Hapana, mimi nahitaji kadi ya mchango na mimi harusini nihudhurie.
Okay. Ulimpongeza kwa ile style ya utofauti na umesema unahitaji kadi ya mchango wa harusi uhudhurie. Kitendo cha kumvisha yule pete akalia, watu wakaongea maneno mengi. Hebu tupe wewe mawazo yako binafsi, ulikichukuliaje?
Mi kiukweli sijachukulia big deal, yani sijaona issue kubwa.
Inawezekana kalia kwa mengi, umenielewa? Yaani siwezi kuzungumzia kitendo cha yeye kulia. Kitendo ambacho nampongeza ni kwamba amefanya maamuzi ya kiume, muda umefika wa kuoa, basi ni kitu kizuri amefanya na Mungu amuongoze. Yeah.
Okay. Sawa. Kingine cha kushare labda na mashabiki wako kabla mimi sijaendelea na mengine.
Kitu kingine cha kushare na mashabiki wangu, kila siku nawapenda tu kuambia nawapenda na mkae tayari kwa ajili ya kazi na pia msapoti vizazi vipya vinavyokuja.
Hapo hapo kwenye kazi, movie yoyote hivi karibuni, maana umeshatuambia biashara, mambo ya saluni yanakuja. Movie.
Yes, movie ni movie mpya inaitwa Kione ambayo tumeifanya Lushoto na tunatarajia ku ilaunch hivi karibuni.
Wewe mpenzi wetu ulienda naye kule kwenye nani Dubai?
Hapana.
Na wewe mwenyewe tu.
Yeah.
Okay. Na wale dolphin uliokuwa unaogopa ogopa.
Dolphin wanatisha jamani. Ni wazuri lakini kiumbe ambaye tofauti na wewe it's obvious utamuogopa. Mimi hadi mbwa naogopa. Yani itakuwa dolphin. Yeah, kwa hiyo ni vitu vya kawaida japo nimeenjoy.
Moment gani unaikumbuka nzuri, either ilikuwa kwako challenge, ilikuchallenge kidogo lakini ulienjoy pia?
Kule desert safari kiukweli. Kwa kweli, yani kitu kizuri, good experience, lakini nilivyotoka pale nilikuwa naisikia kaa naumwa hivi, maana lile gari lenyewe lilikuwa linaenda hivi, narudi hivi.
Okay.
Yeah.
Na kingine?
Hivyo kingine ambavyo nimeenjoy kukutana na watu wapya, kutengeneza new connection. Yes.
Okay. E bana, tumezungumza na Rose Ndauka, ameshare na sisi baadhi ya mambo kuhusiana na maisha yake na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii haswa wa Instagram, zile chokochoko zote. Yeye alikuwa tusikia, alikuwa yuko Dubai, anakula bata, anakula maisha, lakini pia mambo mengine ya kibiashara yalimpeleka, na ametuahidi kwamba soon tutegemee kitu kizuri kutoka kwake, masuala ya urembo, saluni na nini, harakati zake ataziendeleza kwa mwaka 2019. Movie ya MC Pilipili ameisha, hawana vinyongo kwa mujibu wa yeye. MC Pilipili vipi ana kinyongo? Ni swali ambalo litafuata, tutaongea naye tusikie kwa upande wake imekuwaje, ilimuathiri kiasi gani na mambo mengine ambayo yatakuja ni exclusive kupitia YouTube channel ya Ayo ya Millard Ayo ambayo AyoTV inapatikana hapo. Salute sana kwa mtu ambaye yuko nyuma kamera, anaitwa Edwin TZA, mimi naitwa Vido. Yes, Vido mwenye X yake, Vido na X inakuwa ni Vidox. Kiniita Vido Vidox.